Gentlemen, hit them up with this one.
The female rapper Remy Ma ametia neno juu ya ujauzito wa Rihanna na kutegemea kupata mtoto wake wa kwanza yeye pamoja na A$AP Rocky. Na haya ni mahojiano ambayo amefanyiwa na TMZ na kuzungumza kwamba anatamani sana mtoto huyo wa Rihanna na A$AP Rocky wamwite jina lake ni Remy, na ni kutokana kuwa Remy ni unisex name, jina ambalo halimbagui kama atakuwa ni mtoto wa kiume ama wa kike, na kuongeza kwamba kwa sababu Rihanna jina lake linaanziwa na R, lakini pia A$AP Rocky jina la pili baada ya A$AP ni Rocky linaanziwa na R, so Remy ni jina sahihi zaidi kwa mtoto wao, akawa amesisitizia hivyo. Ukumbuke rapper Remy Ma kwenye masuala ya uzazi ana watoto wawili ambao aliwapata na Papoose, na katika masuala mengine akawa ameuliza kuhusiana kama bado ana beef na rapper Nicki Minaj. Na ukumbuke Nicki Minaj na Remy Ma ni kwa muda sana hapo sawa. Mwaka 2017 kuna baadhi ya kazi ambazo walitoleana kama sehemu ya diss track, na wao walikuwa mwanzo, kwani tangu mwaka 2007 kipindi ambacho Remy Ma aliachia mixtape, kuna moja ya kazi ambayo alimdiss Nicki Minaj na ikuishia hapo. Mwaka 2017 akatoa single inaitwa Shetha, hii ambayo alikuwa akimchana pia Nicki Minaj na kudai kwamba kuna baadhi ya diss ambazo amekuwa akimbania hasa upande wa tuzo, yani akimaanisha kuna baadhi ya vizingiti ambavyo Remy Ma amekuwa akiwekewa na Nicki Minaj ili asiweze kuwin kwenye baadhi ya tuzo kubwa kwa nchini Marekani. And Nicki pia hakutaka kukaa kimya, akaja kuachia single inaitwa No Frauds ambao pia alikuwa anarusha shots ama jabs kwa Remy Ma, so ikawa hivyo na ikuishia hapo. Mwezi Juni mwaka huo 2017, Remy Ma alipokuwa akifanya performance on Summer Jam ya Hot 97 aliyopandisha female rappers wakali kama Queen Latifah, Young M.A, Lil Kim, MC Lyte, Lady of Rage na Cardi B kuperform single inaitwa Unit, na mara baada ya hapo sasa akaanza kuperform Shedha. Hii ni diss track ambayo alikuwa ametoka mwaka huo huo, na wakati akiwa anafanya performance kumchana Nicki Minaj, kuna picha ambazo zilikuwa zina display on stage zikimuonesha rapper Nicki Minaj, yani kuweza kureflect kile ambacho anakizungumzia na mtu ambaye anamchana. So imekuwa hivyo kwa muda mrefu na hakukuwa na ukaribu wowote kati ya Remy Ma pamoja na Nicki Minaj, but kupitia interview hii Remy Ma amesema kwa sasa hana noma na mtu yoyote, yani akimaanisha kwamba yeye pamoja na Nicki Minaj wapo sawa. Hii ni tofauti na vile ambavyo watu bado wanadhani kwamba Nicki na Remy Ma wana beef. Msikie hapa, hii hapa ni SNS Mini Gen Man.
A mommy music mogul. Any advice for the new first-time mom, Rihanna?
Oh, I love them. Well, let me see. What advice? I think her name is Rihanna. It starts with an R. They should probably, and his name is Rocky. It starts with an R. They should probably name their kid with an R. And I just want them to know that Remy is a unisex name. And they should know that. They need to know that.
I love that. Now, also, do you think that women in entertainment can have it all, mom, career?
Absolutely. I mean, so many have done it. Like, look, we have someone we just talked about, Rihanna. She's a mom to be. She's amazing. You have the Cardi B's of the world. You have myself. You have so many women that it's hard. Sometimes it's hard because you're made to think that we can't do it, but women, we can do everything. We wear all the hats. We run things. We run the world, as B says.
And how did you juggle it?
Oh, it's hard. It's still hard. My baby, she just turned 3. My husband, he's my second baby. And then we have a dog now too. So it's like I have 3 kids in my house. But you make it work. When you love something, like I love my career, and when you are passionate about it, you just make it happen. We've been doing it for years. Women have to figure out how you're going to go to work, and you got this belly, and you got this baby on your back, and you got to make it happen. That's what we do.
One more thing, I know it's raining, but so speaking of, you mentioned Cardi, and then, if you haven't noticed, Nicki and City Girls have made up. Is there any way that you might be looking to possibly reconcile with Nicki, kind of?
Great. I don't have any issues with anybody. I've been chilling.
Yep. Okay, cool. Awesome. Thank you so much, guys.